Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, heshima na upole wako ndivyo vikanivuta kwako. Njia tambalale, nimesahau mabonde, milima ya kale. Sura tesi chokoleti, kidoti joketi, katoto ni keki. Minajiuliza maswali, niame niende mali.
Ehe, jamani, just imagine ningekuwa na sauti ya kuimba kama Mac Voice. Jamani, hiyo vocal huyu mtoto alionayo da, yani lazima tutotoka zile goosebumps, vipele vipele vile, kutokana na sauti yake. Kwanza kuwa tamu, ana sauti moja Mwenyezi Mungu kamjalia mashallah, lakini pia melody, lakini pia uandishi wake sio wa nchi hii. Ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, leo hii Septemba 24 hatimaye imewadia, sio kesho wala kesho kutwa, ni leo hii Septemba 24 hatimaye imewadia, na Mac Voice ameweza kutambulishwa rasmi kama msanii mpya kwa ngoma, sio kwa maneno, chini ya record label kubwa kabisa. Sio kubwa sana, ni record label ambayo watu wengi wanaitazama kwa macho matatu kwamba itakuja kufanya mazuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na kiwanda cha muziki Afrika Mashariki yote kwa ujumla na barani Afrika kwa ujumla. Tutegemea wasanii wengi zaidi na zaidi kusainiwa kwenye record label hiyo ya Next Level Music, au kifupi unaweza kuita NLM. So Mac Voice ametambulishwa rasmi kwa ngoma leo hii Septemba 24 kama ambavyo RAYVANNY alitujuza hapo awali. Binafsi nimesikiliza EP yake kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho, yani sijaskip hata ngoma moja. EP hiyo ni kali kupita maelezo. Kama nawe pia umeshaisikiliza EP hiyo, hebu utanijuza hapo chini umeionaje onaje. Ila binafsi mimi nimesikiliza mwanzo mpaka mwenga. EP hiyo ni kali kupita maelezo. Ina mikwaju mitano, halafu ina bonus track moja. Leo hii kipindi ana premiere ilikuwa live Wasafi TV, lakini pia alikuwa ana premiere kwenye YouTube channel yake. So watu wengi wametazama, na kama umesikiliza ngoma zote basi utakuwa shahidi wa haya maneno ambayo nayaongea kwamba huwezi ukaskip hata ngoma moja kwenye EP hiyo. Huyu mtoto kajaliwa vitu vingi sana ambavyo wasanii wengine hawana. Narudia tena, Mwenyezi Mungu kamjalia vitu vingi ambavyo wasanii wengine hawana. Unajua wasanii wengine wanaungaunga tu, lakini huyu mtoto kuanzia sauti Mwenyezi Mungu kambariki, uandishi sio wa nchi hii, lakini pia vocal, naona Diamond Platnumz amemnyoshea mikono kwenye vocal yake. Sio masiara, nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika Mashariki Diamond Platnumz amemnyoshea mikono Mac Voice baada ya kusikiliza hiyo vocal anayoitoa. Huyu mtoto Mwenyezi Mungu kambariki vitu vingi sana. Humo ndani kuna ngoma kama Nenda ambayo ni track nambari 1, ngoma fulani hivi inayohusisha mapenzi ya maumivu, wale watu ambao wanaumizwa na mapenzi. Najua tuko wengi sana na wengi sana tushawahi kuachwa huko nyuma, hata kama right now uko ndani ya ubazito, lakini huko nyuma ulishawahi kupigwa tukio na ukaumia. Kama hujawahi kabisa kukutana tukio lolote la kukuumiza, jua kabisa wewe umeenda kwenye stage ya unaniliu. Jua kabisa wewe ni naniliu. Kama unajua kabisa mapenzi hayakuumizi, jua kabisa umeshakuwa naniliu. So kuna ngoma kama Nenda ambayo ni track nambari 1, lakini pia kuna ngoma kama Mama Mwenye Nyumba track nambari 2. Nenda ameproduce Liza, Mama Mwenye Nyumba producer ni Nasda, lakini pia kuna track kama Nampenda, Nasda pia, lakini pia kuna track kama Tam, Liza amehusika. Hii Tam Mac Voice amemshirikisha bosi wake RAYVANNY Vivan Boy, alafu wanataka kufanana sauti hivi na RAYVANNY, wanafanana fanana sauti kabisa. Lakini pia track nambari 5 inaitwa Bora Peke Yangu, yuko na RAYVANNY kwa mara nyingine tena, alafu unakutana na bonus track inayoitwa Pombe. Kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye EP hiyo ni kwamba amegusa kila kona. Humo ndani amewaimbia watu ambao wanaumizwa na mapenzi. Najua tuko wengi sana nikiwemo mimi. Amewaimbia watu ambao wako ndani ya maoba yao ngoma kama Nampenda, amewaimbia ngoma kama Pombe ambayo ni bonus track ili watu waruke huko club. So amegusa karibia kila engo. Nimependa sana hicho kitu. As normal as usual, mixing pamoja na mastering amefanya mtu mzima Liza. Huyu mwamba huwa ni mtaalam au ni fundi sana wa hizo kazi. Diamond Platnumz nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava alikuwa anaangalia live Wasafi TV utambulisho kwa ngoma wa msanii huyo mpya kabisa wa Next Level Music, na akaonekana kukoshwa na kipaji ambacho huyu mtoto yuko nacho. Hii ni video yake ya kwanza alipost kupitia Insta story. Alishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kupost na kusema kwamba niko live hapa natazama utambulisho au onyesho la msanii mpya wa Next Level Music kutokea nyumbani kwangu hapa. Anatazama Wasafi TV. Akamtag pale RAYVANNY pamoja na Mac Voice, lakini pia kuna hii nyingine akaandika talent Mac Voice, akaweka emoji ya King. Kuna hii nyingine akamwambia RAYVANNY kwamba creativities behind these acoustic performances, akamnyoshea mikono kwamba amekubali kwamba ubunifu ambao umetumika kwenye hizo performance ni mkubwa na wa kiwango cha lami, alafu akamtag pale Mac Voice. Hii nyingine akasema kwamba add a new star, akamtag Mac Voice. Hii nyingine akasema kwamba vocal, so amekubali vocal ya huyo msanii mpya kutoka record label ya Next Level Music. Diamond jamani amemkubali nani Mac Voice. Mimi ni nani atanipinge? Jamani, as normal as usual lazima nisome maoni ya waja yanasemaje. Naomba nisome maoni ya waja kuhusu msanii huyo mpya wa record label ya RAYVANNY Vanny Boy inayokwenda kwa jina la Next Level Music. Naomba nisome maoni ya wadau. Naomba nianze na huyu anaitwa nani huyu? Uncle Shamte aliweka emoji za moto, Robbie Platnumz akaweka emoji za moto. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba bora peke yangu imenikosha sana. So wengine wamekoshwa na bora peke yangu. RAYVANNY hapa aliwauliza ngoma gani imekukosha zaidi. Huyu anaitwa Official Scale anasema kwamba mama mwenye nyumba mi binafsi imenikosha zaidi. Anaitwa Mende Zale anasema kwamba du, ngoma zote mmeimba na bosi wako ni mbili bana, ameimba na RAYVANNY. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba RAYVANNY big up, it shows the real next level. Anaitwa nani huyu? Akaweka emoji za moto. Anaitwa Official 3505 anasema kwamba mi binafsi imenikosha ngoma inayokwenda kwa jina la mama mwenye nyumba. So wengine wamekoshwa na mama mwenye nyumba, wengine wamekoshwa na bora peke yangu, mi binafsi nimekoshwa na nenda. So kila mtu kuna ngoma ambayo imemkosha. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba da, wote ni wa Tanzania, nampenda is so hot. So wengine wamekoshwa na nampenda. Anaitwa Ali Katib anasema kwamba kazi imeanza. Anaitwa RAYVANNY Chui anasema kwamba yeye iliyomkosha ni nampenda. Anaitwa Lodi nani huyu? Anasema kwamba mama mwenye nyumba imenikosha sana. Anaitwa Official Mwajuma anasema kwamba track nambari 4 imenikosha sana. Snob nani huyu? Anasema kwamba RAYVANNY wimbo wa tam nimeenjoy sana, mwambie sasa ni mwendo wa vocal tu. Jamani, kila mtu ana ngoma ambayo imemkosha zaidi. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba jamaa anajua kweli kweli. Jamani, nataka kusikia maoni kutoka kwako. Ngoma gani imekukosha zaidi kutoka kwenye EP hiyo ya kwake Mac Voice? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.